Giriş burada mı?
Bilet ya da müze kartınız var mı?
Hı hı, var.
Ben gidiyorum 15. Hayır, bilet tutuyorum.
Aa, İstanbul'u böyle göreceğiz herhalde.
Mnara wa Galata ni miongoni mwa vivutio vya utalii nchini Uturuki. Ni mnara ambao huwavutia watalii kutoka huku na kule na kuingiza kipato nchini Uturuki. Mnara wa Galata ni mnara wa ghorofa 9 wenye urefu wa mita 66.9 sawa na futi 219.5. Ni mnara ambao ulijengwa kwa kuta zenye upana wa mita 3.75 sawa na futi 12.3 zilizozungushwa katika mduara wa mita 16.4 ikiwa sawa na futi 54 kwa nje na mita 8.9 sawa na futi 29.4 kwa ndani. Katika ghorofa za juu kuna mgahawa wa vyakula na vinywaji unaokupa picha kamili ya mvuto wa mandhari mazuri ya daraja la Bosphorus na mji wa Istanbul kwa ujumla. Kuna mwonekano wa mandhari nzuri. Pia kuna ukumbi wa burudani unaoandaa maonyesho ya miziki ya Kituruki. Watu wanaozuru mnara huu wa Galata huweza kufikia ghorofa ya juu kwa kutumia lifti mbili. Vilevile kuna ngazi ambazo huwa zikitumiwa mara nyingi wakati wa kushuka. Migahawa hiyo kwa sasa imefungwa kutokana na janga la maambukizi ya virusi vya korona. Hivyo basi, katika juhudi za kupambana na janga hilo, migahawa hiyo imeweza kufungwa na kuwekwa picha ambazo zinaashiria matokeo tofauti ya kale katika mnara huo wa Galata. Historia ya ujenzi wa mnara huo ipo kama ifuatavyo. Mnara huo ulijengwa mnamo mwaka 1348 katika muundo maalum wa Roma na kuitwa Christea Turris, ambao unatafsiriwa kama Tower of Christ, aidha mnara wa Kristo. Wakati wa kipindi cha utawala wa Geonosius mjini Konstantinopoli, mnara wa Galata ndio ulikuwa mjengo mrefu zaidi kwa miaka hiyo. Mwanzoni pia ulikuwa ukiitwa Megalos Pyrgos, ikitafsiriwa kama mnara mkubwa. Kutokana na sifa hii ya kuwa jengo refu, inasemekana wakati wa utawala wa Wabizantine kulikuwa na mnara wa zamani ambao ulijulikana kwa jina la The Old Tower, ikiwa na maana mnara wa kale uliobomolewa mwaka 1203 wakati wa mapigano ya miaka ya 1202 hadi mwaka 1204. Baadaye ghorofa za juu za mnara wa Galata zilifanyiwa marekebisho na kuundwa kwa sanaa ya Kituruki wakati wa utawala wa dola ya Ottoman. Kwa mujibu wa historia ya mtaalamu maarufu wa Ottoman, inasemekana kwamba mwanaanga wa zamani kwa jina la Hezarfen Ahmed Jelebi alibuni mbawa miaka ya 1632 na kuruka kutokea mnara huu wa Galata na kupaa hewani hadi maeneo ya Bosphorus upande wa Uskudar ya Anatolia kwa masafa ya umbali wa kilomita 6. Mnara huo, kutokana na historia yake, uharibifu na marekebisho yaliyothibu jengo hilo ni kuanzia mwaka 1717. Watu wa Ottoman walikuwa wakitumia mnara huu kwa ajili ya kutazamia moto kutoka sehemu mbalimbali za mji. Mnamo mwaka 1794, kipindi cha utawala wa Sultan Selim watatu, sehemu za juu za mnara huu ambazo zilikuwa zimejengwa kwa mbao zilishika moto na kuteketea pamoja na ngazi zake pia. Mkasa mwingine wa moto pia ulitokea mnamo mwaka 1431 na kuharibu sehemu kubwa ya mnara huo. Mnamo mwaka 1875, maafa mengine ya kimbunga yalisababisha uharibifu wa maeneo ya juu ya mnara na baadaye marekebisho yalifanywa tena upya kati ya mwaka 1965 na mwaka 1967. Mwaka huo 1967 ambapo mbao ziliondolewa na kubadilishwa kwa vyuma na zege ilikuwa imara zaidi.
Mabadiliko hayo yalifanyika ili kuhakikisha usalama zaidi katika jengo hilo. Kuanzia hapo, mnara wa Galata ukaanza kutumika kama kivutio cha watalii mjini Istanbul. Unapotembelea jengo hilo, utakutana na watu wengi, ikiwa sawa na watalii wa ndani na wale wa nje, ambao wakitazama jiji la Istanbul kutokana na muonekano wake pindi unapokuwa juu ya jengo hilo. Mnara wa Galata ni miongoni mwa vivutio vikubwa vya utalii nchini Uturuki na huingizia kipato Uturuki katika sekta yake ya utalii. Ni jengo ambalo wageni wengi huvutiwa baada ya msikiti wa Hagia Sophia mjini Istanbul. Kyata Online, subscribe channel yetu, tuna mengi ya kukuletea. Yote haya yanapatikana Galata. Kuna ile umeona pale ni World of Tolerance, yani ulimwengu wa maelewano, maridhiano, Galata mjini Istanbul. Kuna vitu vingi sana unaweza ukaona ndani huko. Kwa hiyo ukiwa na fursa unaweza kutembelea. Kama unavyoona hapa kuna Mevlana wa Konya ambaye ni utamaduni mkubwa sana nchini Uturuki na Mashariki ya Kati. Vile vile unaona kwa upande wa Kristo kuna picha hizi za Nabii Isa na tamaduni tofauti, aidha na imani tofauti ambazo zilitawala Middle East katika kipindi hicho. Kyata Online, karibu, tuna mengi tu ya kukuletea.